Mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, gusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Baada tu neno subscribe, utagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Leo nitakwenda kuonyesha ni jinsi gani ya kusuka selfie za gel. Watu wengi sana wamejua kusuka selfie ni usukaji tu wa kawaida, wengi wanafahamu hivyo, lakini kuna selfie nyingine ambayo unaweza ukasuka kwa kutumia gel na ukapata muonekano mzuri, na selfie hizo mara nyingi huwa zinabaki na mawimbi, lakini pia huwa zinakaa muda mrefu. Ni rahisi sana sana sana. Instagram tunatumia Farida Makeup Artist, unaweza ukaingia Instagram kisha ukatufollow. Vile vile tuna group letu la urembo ambalo linaitwa Jifunze Makeup na Malemba, lipo Facebook. Karibu sana, unaweza ukaingia Facebook kisha ukajiunga nasi. Jambo la kwanza nitachana nywele zangu. Baada tu ya kuchana nywele zangu, kitakachofuata nitakwenda kusuka nywele za mikono upande wa mbele na upande wa nyuma. Nywele zangu nitazigawa katika mafungu mawili kama hivi ambavyo unaona. Na anayenisuka kwa siku hii ya leo ni mwanafunzi kutoka katika beauty salon yetu. Amejifunza na hatimaye ameweza, na kama hivi anaonyesha ujuzi wake kupitia ukurasa huu huu wa YouTube. So let us enjoy the tutorial. So cha kwanza nitakata nywele yangu kama hivi ambavyo unaona, kisha nitaanza kusuka nywele ya mkono. Natumia uzi kwa sababu ili nywele ikae muda mrefu, lakini sio lazima utumie uzi. Unaweza tu ukasuka nywele yako ya mkono ya kawaida na ukapendeza na ikakaa vizuri. Kwa baada ya kusuka nywele yangu upande wa mbele nitasuka na upande wa nyuma. So let me show you jinsi ambavyo itakuwa. Lakini pia kwa watakaohitaji kujifunza, tunafundisha makeup, malemba, kusuka na kupamba maharusi. Ada ni shilingi 300,000, muda ni miezi 3. Tupo jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta Tanzania, na mafundisho yetu ni ya uhakika. Hakuna figisu figisu, no bla bla. Tunaposema tunafundisha basi huwa tunamaanisha. Alikuja hawezi kabisa na hatimaye ameweza, kama hivi ambavyo unaona mkono tayari umekwisha kuchangamka vizuri zaidi. Ya, kwa baada ya hapo utasuka na upande wa nyuma, ngoja nikuonyeshe. Baada ya kusuka upande wa mbele, tutamalizia na kusuka upande wa nyuma. Yeah. Na make sure unasafisha nywele yako inang'aa kama ambavyo unaona nywele yangu imekaa tu vizuri. Kwa hiyo safisha nywele yako ing'ae vizuri, ikae vizuri, yani in short itunze nywele vizuri. Hata ukija kusuka nywele nyingine hakikisha unajikuta tu unapendeza yani. Yeah. Kwa baada ya kusuka upande wa nyuma tutakusuka na upande huu wa katikati, tutasuka tu dawa ya mbu kawaida. Au unaweza ukazungusha mistari yako tu kawaida. Yeah. Kwa baada ya hapo tutakwenda kuanza kusuka nywele yetu. Nywele hii hapa ambayo nimekuonyeshia ndio nitatumia kwa siku ya leo. Gel utatumia gel aina yoyote. Kwa hiyo utakachofanya utachukua nywele yako utaipaka gel. Baada ya kupaka gel utachambua kawaida kama ambavyo tunachambuaga siku zote. Yeah. Nywele ni selfie. Kwa hiyo kitakachofuata hapo nitaipaka gel nywele yangu. Paka gel ya kawaida tu. Kwa baada ya kupaka nywele gel tutaenda kucrochet nywele zetu. Kama ambavyo nimekuwa nikiwafundisha jinsi ya kucrochet kupitia ukurasa huu wa YouTube, ndivyo hivyo hivyo tutacrochet kwa siku hii ya leo. Yes. Kwa nitakachofanya nitacrochet nywele yangu kama hivi ambavyo unaona, kisha nitafunga. Na system hii ya kucrochet tunayotumia hapa ndiyo tutakayotumia kichwa kizima. Kama vile unaona nywele na bado inabaki na mawimbi yake hivyo hivyo. Kwa nikwambie tu, yani njia hii ambayo tunaitumia hapa kucrochet. Baada hapo utaisokota nywele yako. Unasokota mara mbili ili nywele ikae muda mrefu kichwani, yani isifumuke. Yeah. Utaendelea kucrochet nywele yetu taratibu tu. Tutaendelea kutengeneza nywele yetu. Tutacrochet. Ya, kwa baada ya kucrochet kichwa kizima, tutakwenda tukuibana nywele yetu kawaida kawaida tu. Ya, inategemea na kama utakubana style sawa, lakini mimi nitabana upande wa nyuma tu sababu sipendi vurugu vurugu na nywele kichwani mwangu. Yeah. Kwa baada hapo nywele yetu itakuwa katika muonekano kama huu. Umeona upande wa nyuma inabaki mawimbi, inakuwa nywele inakuwa kama kibanio fulani hivi. Ya, ni rahisi sana sana sana. I hope umeenjoy the video, lakini kama umejifunza kitu, make sure unatuwekea katika sehemu ya comment hapo chini. Make sure una like, una share na una comment.
I hope umejifunza na tukutane katika video ambayo inafuata. Usikose kusubscribe. Karibuni sana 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 Farida Beauty Saluni kwa mafunzo ya uhakika. Bye bye. We loving you.